Nataka nifanane naye Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane naye Yesu, moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane naye Yesu, moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane naye Yesu, moyo wangu. Pendwa msikilizaji, maandiko matakatifu Yesu anazungumza katika ile Injili ya Mathayo 8 ya kwamba Mathayo 5 mstari wa 8 ya kwamba wale wote wenye moyo safi ndio watakaomuona Bwana. Nataka niongee na wewe ndugu yangu ya kwamba mimi na wewe tunapaswa tuwe na mioyo iliyo safi, tuwe na moyo wenye tabia ya kimungu ndani, tuwe na mioyo yenye kulipenda neno la Mungu, tuwe na mioyo ya dhati, upendo wa dhati kwa Mungu. Sio tuwe washabiki lakini tusio wachezaji, sio tuwe washabiki wa matendo ya Mungu na sisi sio watendaji. Mungu atusaidie mimi na wewe tuwe watendaji wa maneno ya Mungu. Bwana Paulo anamwambia Tito katika sura ya kwanza mstari wa 16, anasema watu hawa wananiheshimu, wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wako mbali pamoja na Mungu. Anasema wala katika tabia yote iliyo njema hawana, ni watu walioasi. Nataka nikwambie mpendwa, ya kwamba tupo nyakati ambazo tunapaswa kumrudia Mungu. Kama kuna tabia ambayo imekushinda ndugu yangu, yupo Yesu awezaye kukupa uweza, utaweza, utavuka kwenye hilo eneo. Kama kuna changamoto ambayo imesimama inayokuzuia hata usiende kanisani, kama kuna changamoto ambayo imesimama juu ya maisha yako inapambana na kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, nasemaje? Ukimpokea Yesu akawa Bwana Mwokozi, yeye ni Bwana mabwana, aliweza kutembea juu ya maji, ataweza kutembea pamoja na wewe. Aliweza kumponya kipofu akaona, ataweza kukuponya na wewe utafunguliwa. Aliweza kumfufua Lazaro aliyekuwa kaburini ndani ya siku 4. Bwana Yesu anaweza kukutoa na wewe kwenye shida yako. Usiwe na kisingizio chochote. Mungu aingie ndani ya maisha yako, atengeneze kesho yako, atengeneze maisha yako ya familia yako. Inawezekana wewe ndio rango la familia yako, inawezekana wewe ndio Mungu anakutarajia kuleta ukombozi kwenye ukoo, kwenye familia yako. Nataka nikwambie mpendwa, usisubirie kesho. Neno la Mungu linasema saa ya wokovu ni sasa.